Bwana, kama ilivyo kawaida, hii ni Kiswaga Media. Mimi ni sports commentator fundi kwelikweli, langu jina ni Saidi Sabini. Niko na mgeni wa heshima kwelikweli, mchambuzi wa masuala ya soka, lakini pia mbobevu, lakini pia ni mtaalam kwelikweli. Mimi napenda kumuita daktari wa mpira wa miguu, lakini pia ni mchambuzi ambaye anaheshimika kwelikweli pale mjini Instagram, Halidi Mtumbuka. Basi mimi nikwambie mpaka wakati mwingine tumerejea. Kuna taarifa hapa imeingia muda huu, update exclusive. Kuna mtu ameliwa kichwa bwana Halidi. Tumekuwa tukisema ataondoka ataondoka, Simba hatimaye wamekula kichwa cha Dimitar Pantev. Unadhani ulikuwa ni wakati sahihi wa Simba kumfukuza kocha Dimitar Pantev?
Ulikuwa ni wakati sahihi, lakini pia wamechelewa sana kufanya maamuzi, na sidhani kama Dimitar Pantev alistahili hata kupata kibarua kuifundisha klabu ya Simba. Kwa level ya makocha ambao klabu ya Simba ilikuwa tayari imeshawaajiri, Dimitar Pantev alikuwa ni kocha aliyepewa sifa za ziada zaidi kuliko hata uhalisia wake, kwa maana alikuwa ni most overrated coach kwenye kikosi cha Simba. Amepita makocha wengi, Patrick Aussems, amepita Abdelhak Benchikha, Pierre Kantre, hao wote walikuwa ni makocha wenye profile kubwa sana kwenye kikosi cha Simba kuwahi kupita. Dimitar Pantev ni kocha ambaye hana kitu cha ziada, lakini pia hana historia kubwa ya soka la Afrika na hata kwenye vilabu ambavyo amewahi kufundisha. Amepita kwenye kikosi cha Victoria United. Victoria United mara ya kwanza kabisa mwaka 2022 ilikuwa ikicheza soka kwenye ligi za mikoa. Kwa hiyo ilikuwa ni profile ndogo sana kulinganisha na Simba ambayo imefanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa. Lakini pia amekwenda Gaborone United, Orapa United. Hivi vyote ni vilabu vidogo kulinganisha na klabu ya Simba kimafanikio. Sehemu zote hizo alizopita alikuwa ni kocha mwenye mradi wa muda mfupi. Si kocha ambaye ilikuwa inaonesha kwamba anaweza kuwapa mafanikio Simba ambayo alikuwa akihitaji. Hakuwa kocha ambaye angeweza kuwapa Simba mafanikio alikuwa anahitaji.
Kwa hiyo Simba Sports Club kufikia uamuzi wa kuachana na Dimitar Pantev ni wakati sahihi kwao kuweza kumove on.
Si tu wakati sahihi, Simba haikustahili hata kumpa ajira Dimitar Pantev. Kwanza kwa vigezo vya vyeti alivyokuwa navyo.
Yeah, alikuwa hana veti.
Yes, kumuita meneja mkuu ilikuwa ni kigezo cha kukwepa sababu za kikanuni ambazo ungemwita kocha mkuu maana yake ni kwamba alikuwa anastahili kuwa na vigezo vya vyeti vinavyostahili kukaa kwenye benchi la ufundi kama kocha mkuu. Kwa wamemwita meneja mkuu ili kukwepa zile sababu za kikanuni. Lakini kitu cha pili, ukiachana na kutokidhi vigezo vya kukaa kwenye benchi kama kocha mkuu, historia yake si kubwa kwenye soka la Afrika. Mwaka 2022 ilikuwa ni mara yake ya kwanza amekwenda kuifundisha timu ya Orapa, Victoria United. Si klabu kubwa, lakini pia hakuwa na kitu cha ziada. Alikuwa anategemea kuitumia Simba kama daraja ya kupata mafanikio kwenye klabu yake, na si makocha wote wanaweza kufanya hiki kitu. Kwa klabu ya Simba si tu kumfukuza kwao ni uamuzi sahihi, bali hata Dimitar Pantev wenyewe hakustahili hata kuwa kocha wa klabu ya Simba.
Hii unaweza ukasema kwa lugha ya Kiswahili ni kama Simba walitema bijigi kwa karanga ya kuonjeshwa.
Yaani Simba kwa makocha wote wa hivi karibuni ambao wamewaajiri, kwa Dimitar Pantev alikuwa ni kocha ambaye wamemuoverrate sana.
Yeah. Ana low profile na low profile.
Yaani alikuwa ni kocha mwenye profile ndogo sana, wasifu mdogo sana kulinganisha na makocha wote waliopita kwenye klabu ya Simba.
Tunaweza tukasema kwenye hii vuguvugu Pantev ndo amepata, Simba wamepoteza
Pantev kwa upande wake amejiongezea CV kwa sababu ni rahisi sana kwenda kupata kazi sehemu nyingine kwenye klabu nyingine yoyote kubwa, kama ilivyo makocha waliwahi kupita hapa na kwenda kupata kazi kwenye vilabu vikubwa.
kazi sehemu nyingine.
Lakini Simba wamesaidia kumprofile kama ambavyo walivyomprofile Fadlu Davids.
E bwana, hizo ni wakati ambazo zimetufikia taarifa za kufukuzwa kazi kwa Dimitar Pantev na wasaidizi wake wote, na Simba Sports Club kwa sasa hivi watampatia timu Suleiman Matola kuelekea mchezo wao dhidi ya Mbeya City pale Meja Jenerali Isamuhyo. Mpaka wakati mwingine, hii ni Kiswaga Media, updates za kimichezo zote utakuwa unazipata hapa. Endelea kusubscribe, lakini pia kutufollow kwenye akaunti yetu ya Instagram pale Kiswaga Media. Mpaka wakati mwingine, mimi ni sports commentator Saidi Sabini, nilikuwa na Halidi Mtumbuka. Asante.